Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu, tukiwa katika mwendelezo wa kutaja fadhila mbalimbali anazozipata mja, anazozipata mtu kwa kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetaja faida tano na hivi sasa tunakwenda kuitaja faida ya sita ambayo mja anaipata kwa kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni maduati, ni walinganiaji wa watu kumtaja Mwenyezi Mungu. Kuna watu na wao pia kwa upande wao wanalingania watu kuwataja watu wao. Kwa hiyo sisi tunalingania watu kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika kumtaja Mwenyezi Mungu kuna fawaidu nyingi sana. Ama faida ya sita, mpenzi mtazamaji wangu, ya kumtaja Mwenyezi Mungu sana ni salatullahi wa malaikatihi ala ahli dhikri. Mtu anayemtaja Mwenyezi Mungu sana anapata kutakiwa rehma na Mwenyezi Mungu na malaika wake. Anayemtaja Mwenyezi Mungu sana anapata kutakiwa rehma na Mwenyezi Mungu mwenyewe pamoja na malaika wake. Ushahidi ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika Suratul Ahzab aya ya 41 mpaka 43. Aya ya 41 mpaka aya ya 43. Tunasaja ushahidi sababu kuna kila jamaa zetu wanahitaji kila kitu kitolee dalili, kila kitu kitolee ushahidi, na tunaleta ushahidi, walillahi alhamdu. Mtu anayemtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapata kutakiwa rehma na amani na Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini pia na malaika wake wanamtakia rehma na amani mtu huyo anayemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi ambao mmeamini, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja sana. Enyi ambao mmeamini, mtajeni Mwenyezi Mungu dhikran kathira, kumtaja sana. Wasabbihuhu bukran wa asila, na mumsabihi asubuhi na jioni. Baada ya hapo, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakutakieni rehma na amani nyinyi na malaika wake wanakutakieni rehma na amani nyinyi. Nini faida yake ya kutakiwa rehma na amani na Mwenyezi Mungu, kutakiwa rehma na amani na malaika wake Mwenyezi Mungu? Liyukhrijakum minadh-dhulumati ila nur, ili Mwenyezi Mungu akutoeni nyinyi kutoka katika viza mbalimbali, dhulumati, viza mbalimbali, ila nur, kukupelekeni katika nuru. Wakana bilmu'minina rahima, na yeye Mwenyezi Mungu awe kwa waumini. Mwenyezi Mungu kwa waumini ni mwenye huruma mno, mwenye huruma sana. Ala, faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu naye pamoja na malaika wake watukufu wanakutakia rehma na amani wewe. Maana nyingine wanakutajataja wewe, wanakuombea dua wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unamtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, taje Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu utapata faida ya kutakiwa rehma na amani na Mwenyezi Mungu mwenyewe pamoja na malaika wake. Je, usipomtaja Mwenyezi Mungu na nini kitakachopungua kwako? Ni kwamba utakosa faida hii wewe ya kutajwa, ya kutakiwa rehma na amani na Mwenyezi Mungu na malaika wake. Hivyo ndugu zangu, Faida ziko nyingi. Tumtajeni sana Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atuhurumie, atutakie rehma na amani, ili malaika wake Mwenyezi Mungu watutakie rehma na amani. Wal afwa minkum.